Haya yote yananisubiri mimi. Sawa? Yaani ujue kila mtu ana sehemu yake, hakuna sofa, kila mtu ana umuhimu wake sehemu na ana sekta yake. Watu wote washapita kote, sasa wakawa bado kwa Dotto Magari, ndo makaratasi yangu nimeyakuta ofisini. Hawa ni wateja wetu wanaowekeza kidogo kidogo. Sawa? Kwa hiyo wamekuja wamelipa hapa, ndo nakagua moja moja na saini, tunawapa magari yao. Sisi hatuongopagi. Sijui eti wekeza huku, si kila sehemu ukipita kila mtu wekeza. Mbona uwekezi wewe? Na kuheshimu. Acheni mambo yenu ya kuwatapeli watu. Kila mtu wekeza kidogo kidogo. Ofisi unayo? Ofisi unayo? Tuonyeshe ofisi yako. Tuonyeshe leseni, kila kitu, mapato ulilipa lini. Acheni ujinga kuwatapeli kina dada kwenye mitandao humu. Mnatusumbua kila siku, tunaonyeshwa picha zenu. Unaona niko ofisini leo nimeingia mwenye mkurugenzi. Naangalia mapato yangu hapa. Nani hajatoa hela, nani kalipa na saini, nampa gari lake. Wako nje hawataki kuonekana, wako kama 20. Leo wamekuja kuchukua magari ya ndoto yao. Washaekeza, wamemaliza, wanakuja kuchukua magari yao. Na mimi ndo kitengo changu hicho, labda nikwambieni. Msinoto babani napita tu makelele Dotto Magari, mnaniona nywele kama vile we. Hey, kuna sehemu ukija sema unione mimi ndio umalize maisha yako. Labda nikwambieni. Ndio maana naambia usikalili maisha. Identity is up to you, some people lie, you know? Wewe ulitegemea kama nitakuwa mwalimu VETA. Shamba, acha kukalili maisha. Unaona? Upiti sehemu bila unione mimi. Utazunguka kote watu sita, mtu wa nane unanikuta mie. Bichwa box. Na kuangalia kwanza. Kiko wapi? Kikulacho si moyoni mwangu. Alafu ndo nakwambia alete nikusaidie. Nikikuona kama ulikuwa kamdomo, toa knockout. Ndio maisha yalivyo zamzamu. Acholile kachora wazalamu wanakwambia kapilani mundu. Unaona kazi hiyo? Kila mtu na eneo lake la kujidai. Kituona baba yao tuna sisi tunazurura nini? Wewe ndio unazurura. No connection, no kazi, ajira, no ajira.